Acha nibangaize, acha nibangaize,
Nibangaize, basi acha nibangaize, nitafute nibangaize, basi kwanza nibangaize,
nitafute nipate mie,
basi acha nibangaize, nitafute nibangaize, basi kwanza
nibangaize, nitafute nipate mie.
Bangaize, anibangaize, asiacha
nibangaize,
nibangaize.
Moyo wangu wenye kuvumilia kila namna, iwe furaha au machungu, nitakutafutia mimi, nitakujengea nyumba nzuri yenye kuvutia, na natoa hii kauli ujue nania nipatacho we shukuru, ni neema kanipa Mungu, nikosapo sikufuru, hiyo si riziki yangu, nimeumwa na subira, hakuna rishinaro kama QS Mohona J, taramu wa ujenzi, nibangaize, acha nibangaize,
Radhi ya maji mdomoni na kuvisha taji kwa uzuri ulionao mwingine sio. Eti nanasi tamu ila uharibu radha ya maji mdomoni na kuvisha taji kwa uzuri ulionao mwingine sio.
Acha nibangaize, nitafute nipate mie, basi acha nibangaize, nitafute nipate mie.
Nibangaize, nibangaize,
Nibangaize,
nibangaize. Chuchu.
Le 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 na oh na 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 mina angaika sana nikutunze wewe, wajua sijatulia, usiadaike mama, usilalamike
Adaike mama,
Ai wewe,
bado nakutafutia.
Ai wewe,
Acha nibangaize mwenzako, nitafute mane, nitafute mane, we utaki tujichane,
na kuomba ujitulize mwenzako, nakupenda kweli, mimi kweli sitapeli,
mbona mimi sina mwingine.
Ati acha nibangaize, nibangaize,
Nibangaize,
Acha nibangaize, nitafute nipate mie, nibangaize, acha nibangaize, nibangaize, nitafute nipate mie. Nibangai, nibangaize, nibangai, nibangai. Ah! QS International. Acha nibangaize,
Ati kwanza nibangaize,
nipate mie,
nibangaize, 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 nipate mie.
Track tuliofungulia kipindi ni track kutoka QS International Band na nyimbo inaitwa Acha Nibangaize. Naona uliona video of course, sasa ukaja kujiuliza kwamba nimeona video alafu nimeona watu wanaimba live na kwa vipi, kwa sababu mara nyingi sana tunajua kwamba tumeshazoea wasanii wa Bongo Flava wanakuwa tu wanaenda tu kibongo Flava, lakini kwa sasa hivi kuna vitu vinakuja kama vya live band na vitu kama hivyo ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi, ni vitu ambavyo wanaita vina trend, eh?
Yeah.
Yes, vitu ambavyo vina trend. Yawezekana umekaa huko alafu ukawa unasema hawa kama wale naona kwenye video sasa hivi ndio hawa. Yes, ni hawa na wanaimba live band. Na leo tunataka tukate huu msemo wa kwamba kwa nini sasa hivi Tanzania wasanii wengi sana wanajihusisha husisha na live band. Ni vitu gani ambavyo vinaendelea? Tunapata masuala yote hayo ndani ya Mjue Zaidi, wapate kutuambia ikiwa wao wanaimbaga solo, wanamuziki wa solo. Kila mtu ana nyimbo na mnajua kabisa Bongo Flava jinsi inavyoenda. Lakini tutajua kwamba inakuwaje mpaka dakika hii hapa watu wanaendelea pia tunaendelea kuwaona katika live band, au ni kitu ambacho sasa hivi wameamua kujiweka sana. Tutapata maswali, tutapata majibu yote hapa hapa kupitia Mjue Zaidi, ambapo baadaye mpaka mwisho wa kipindi na hisi utakuwa umeshatii kiu yako kuhusiana na swala zima la live band na hizi Bongo Flava zinapoendea. Watu washazoea sana tuwaone Wakongomani kwenye live band.
Tuone bolingo sana kwenye live band, tuone nyimbo za dakika 10 na kwenye live band, lakini sasa hivi tunakuta dakika 4 tunapata kwenye live band na issue kama hizo zinaendelea kabisa vizuri sana, au sio? Sasa tunataka tuyaweke hayo mambo waziwazi.
Kweli kabisa.
Najua umeshakuwa katika bendi nyingi sana katika historia yako.
Kabisa. Yeah.
Yawezekana kuna bendi nyingi watu wanasema huyu kama namfananisha, kuna sehemu nimemuona.
Ndio.
Kuna bendi ambazo wamefanya nazo kazi ambazo zilikuwa zina majina sana au pengine bado zinaendelea kuwa na majina, lakini kwa kuwakumbusha tu watazamaji wa ITV, ni bendi ngapi ambazo umepitia mpaka dakika hii hapa upo QS?
Ndio. Yep. Yeah. Mimi kwanza kabisa nilikuwa former mshiriki wa Tusker Project Fame mwaka 2008. Then baada ya kurudi tu kutoka Project Fame nikajiunga na bendi ambayo ilikuwa chini ya TID, naona mwenyewe anajiita Mnyama. Nilikuwepo Top Band, nikafanya kazi naye pale, tukarekodi album nakumbuka mwaka ilikuwa 2009 ile mpaka 2010. Lakini then pia nikaja nikakutana na Banana Zorro pia akaniambia, no brother, tunaweza tukafanya hichi kitu, kwa sababu naye anaamini, anajua kitu kizuri anakiona yeye mwenyewe. Kwa hiyo akaniambia, brother, tunaweza tukafanya hichi. Basi mimi nikatoka. Kipindi hicho nilikuwa Iringa, nilikuwa kwenye bendi ambayo inaitwa Sweet Noise. Nilikuwepo Iringa, nilienda kule. Unajua mambo ya kubangaiza tena. Kwa hiyo by that time nilipotoka kwa TID nilikuwepo Iringa. Iringa kuna bendi ilikuwa inaitwa Sweet Noise kule, ndo ambapo Banana pia aliniona akajua uwezo wangu wa kazi, akaniambia brother, njoo Dar es Salaam tufanye kazi. Basi nikatoka Iringa nikaja Dar es Salaam nikafanya naye kazi. Lakini nimefanya naye kazi hivyo hivyo, unajua tena mambo ya kubangaiza tena huku kulia kushoto.
Kweli.
Nimefanya naye kazi ikafika stage pia Mrisho Mpoto akaona pia kipaji changu akasema pia tufanye kazi. Kwa hiyo nikafanya kazi pia na Mrisho Mpoto. Kwa hiyo ukihesabu historia ya kubangaiza kwangu na mambo ya kubangaiza nimepitia kama kwenye bendi 4 ambazo mimi mwenyewe nashukuru Mungu, anasema pia ni experience kwangu mimi, imenipa pia changamoto na kuweza kujua kabisa ili nikue kabisa kwenye mziki, na nashukuru sana kwa swala hili.
Ni Umeongelea kuhusiana na Top Band ya TID ambapo sasa hivi haipo tena, lakini ni kitu gani ambacho kwa sababu unaweza kuongelea kwamba ni kitu ambacho umekimiss kutoka kwenye kundi lile ambalo ulokuwepo zamani?
Yep. Mimi nilichokimiss kwa kweli kwa TID mnyama, nimemiss tu yani jamaa, the guy is flexible, yupo ni mtu ambaye unajua, mtu ambaye anajua anajiachia, anajua anachokifanya. Kwa hiyo nimemiss tu yale mambo ya break dancing and everything, that's only. Nimemiss, lakini pia nimemiss sauti ya brother is good, always is good TID.
Okay, Med,
Yeah.
Yeah.
mambo huku tena kwenye live band.
Poa. Safi yeah. Safi yeah.
Kama unakumbuka kuna kipindi ngoma yako ulimba na Alikiba.
Yeah, kweli.
Ilikuwa inaitwaje?
Ashinopo.
Ashinopo. Waimbie chorus na hizo watazamaji wa ITV watakuwa wanajua ile ngoma vizuri sana, lakini wanaona sasa Ashinopo ni ipi? Lakini ukiwaimbia chorus wataikumbuka.
Ni ukweli kwamba unanipenda mi, naogopa usije ntosa ntosa mpenzi mi. Ni ukweli kwamba unanipenda mi, njoo uonje utamu wa penzi langu mi.
Nisalizwa na upendo kisa pesa mwenzako, nishatukanwa na matusi, sina future juu ya maisha yangu, nikajikaza nisiyumbe, kweli kupenda ni makosa yangu, ndo sababu naogopa kukabidhi moyo.
Napendaga nilimwambia aje ash ash asije
Ash, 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 asije niacha ash, ash, oh, oh.
Oh. Yes, of course watakuwa wameshakumbuka kwa sababu ni ngoma ambayo ilihit na mpaka sasa hivi sifa ya muziki mzuri bwana unaishi.
Yeah, kweli.
Kwamba hata ukiimba kwa sasa hivi hapa watu wataiimba kwa sababu wanaikumbuka na waliielewa sana.
Kabisa.
Kwa nini nakuona kwenye live band? Umeona ni kitu gani kwamba cha kufanya sasa hivi uwe kwenye live band na kufanya kazi za peke yako, yani kwa nini umejiingiza katika live band?
Yeah, nimependa kuuza muziki wangu. Yeah, kwa sababu ukifanya live band unakuwa mwanamuziki. Yeah, kwa hiyo nimeamua niwe mwanamuziki sasa hivi. Kwa hiyo nipo ndani ya QS International Music Band. Nafanya muziki kweli, sifanyi zile mambo ya kubahatisha bahatisha, unajua zile. Sasa hivi sitaki. Kwa hiyo nimeamua kujiunga na band, niko nafanya muziki, lakini wote hapo unavyotuona tunafanya band lakini bado tupo solo artist.
Okay.
Huyu anafanya kazi zake, mimi nafanya kazi zangu, Amola anafanya kazi zake pia. Kwa hiyo safi.
Unahisi ni kitu kizuri kuingia katika live band?
Yeah, kwa sababu inanitengeneza. Yeah, mpaka sasa hivi si unasikia mavoko ya kuvimba yale.
Mavoko nini?
Komaa.
Safi kabisa, mavoko yamekomaa safi, natengeneza muziki wangu, najua kabisa Mwisho wa siku International Music Band inatakiwa iwe huku, kwa hiyo lazima tuipeleke huku. Kama unavyoona, acha nibangaize. Si unaona msuli uliokazwa safi kabisa.
Hatari sana. Wewe unafikiri sifa ya mwanamuziki mzuri ni nini hasa?
Yeah. Sifa ya mwanamuziki mzuri kwanza ujue kuimba. Ujue kuimba, ufanye muziki mzuri, uimbe live, vile vile ujue kucheza. Mwanamke mwanamuziki mpaka nachapia. Mwanamuziki sio unaimba huku umesimama tu. Unatakiwa kidogo ujue kudance, ujue watu wasikie sauti yako real kabisa. Unajua Watanzania sasa hivi sio washamba, wanataka kusikia vitu real. Kwamba sauti nzuri, unafanya muziki mzuri, basi wanafly. Hawapendi kuongopewa ongopewa.
Mafanikio ya mwanamuziki mzuri ni kuwa na nyumba na gari, au kuna kingine ambacho mwanamuziki anatakiwa awe nacho ili kujulikana kwamba yule mwanamuziki ana mafanikio?
Mafanikio ya mwanamuziki mzuri pia unatakiwa unaona mashabiki wengi wanaokupenda, utengeneze muziki wako uwe mzuri. Pia naweza kusema kuwa na mafanikio pia ni kitu kizuri, kwa sababu huwezi kuwa mwanamuziki mzuri afu na maisha mabovu. Unajua lazima uonekane una nyumba nzuri, una gari nzuri, basi safi, yani unakuwa umeshiba.
Okay.
Yeah.
Amo.
Yes.
Watu leo wamenifanyia. Yaani kile ninachouliza sio habari. Majibu yamekaa. Nyie mtakuwa mmezoea sana dakika hii. Ulifikaje QS mpaka dakika hii hapa?
QS. QS nilifika kutokana na kubangaiza kwangu, nikajikuta nimepewa maelekezo tu na mtu, bwana wewe unaimba sana ndugu yangu, kwa nini usimtafute mdau fulani akakusupport? Sababu kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi zangu mwenyewe, nilikuwa najisponsor mwenyewe na brother yangu Obama alikuwa naye ndo kidogo ananipa support. Kwa hiyo tukaona ile nguvu yetu sisi kama sisi ni ndogo sana, tulikuwa tunahitaji kuwa na management ambayo itakayosimamia kazi zetu mpaka angalau kuweza kufikia sehemu fulani. Kwa hiyo nikajaribu kuwasiliana na QS, akanipa appointment, nikafika ofisini kwake, akanisikiliza kile nilichokuwa nacho, nikamwimbia live, akasikiliza, akanielewa, akanisign. Kwa hiyo mpaka leo na muda mrefu, na mwaka wa 4 huu sasa hivi nipo kwenye kampuni.
Wow. Mapokezi siku ya kwanza unafika pale.
Siku ya kwanza unajua ukienda kwa Doni siku zote lazima kidogo uwe na ka pressure, kwa sababu unaanza kuwaza kweli na mimi nitapewa nafasi. Kwa maana ukifikiria kwenye kampuni kipindi kile alikuwepo yupo Nay wa Mitego, alikuwepo H Baba, alikuwepo na MD Dog. Hao wote ni wasanii ambao ni wasanii nguli, unajua. Sasa na wewe unatoka unaenda kujiweka kwenye kampuni ya watu wakubwa kama hao, lazima uwe kidogo na yeye lazima uwe mzito.
Kama
Kwa hiyo mpaka bosi mwenyewe kaona ni sign, na maisha alijua kabisa kwamba huyu kijana ana kitu. Japo ndio nimekaa muda mrefu na yeye alikuwa ananiweka ili niweze kukua zaidi na kuweza kujitengeneza zaidi niweze kufikia level ambayo yeye anahisi sasa tunaweza tukafanya biashara.
au kuchoka kwamba unakaa muda mrefu alafu unaona hits zinaendelea alafu like babu mbona mimi sisogei, bado nipo hapa hapa.
Hapa.
Kila siku naambia muda wangu bado. Kuna hali fulani lazima utakuwa ulisikia bwana ya kuchelewa. Sasa unaona vioo vinaendelea alafu mimi nimekaa benchi.
Yaani binafsi naweza nikasema kwamba nina moyo fulani wa uvumilivu ambao nimepewa na Mwenyezi Mungu, namshukuru sana. Na ile roho ya kusema kwamba ndio nina kitu fulani nakitaka sana kwa haraka, lakini sina ile haraka ya kuharakia maisha. Kwa hiyo nilikaa chini nikaona kwamba inabidi nivumilie kwa sababu nipo na wakubwa zangu, acha wapewe nafasi yao, itakapofika nafasi yangu na mimi bosi atanisikiliza, kila mtu kama alivyoweza kumsikiliza mtu mwingine. Na naweza kushukuru kama kwenye kampuni msanii wa kwanza ambaye ameweza kutoka nje ya nchi kwenda kufanya video ni mimi. Wamefuata wengine.
Hatari.
Yeah, Mo Genius.
Mimi ndo nianza kwenda South.
Au ndo ile mvumilivu, kula mbivu.
Ile wanimaliza ngoma yangu moja inaitwa Wanimaliza.
Wanimaliza.
Kwa hiyo bosi akaona kabisa kwamba huyu kijana ana discipline, mvumilivu, ni kwamba unaweza ukamwambia kitu akakuelewa akakusikiliza, hana ile complain kwamba bosi hasa kwa nini bwana mimi kila siku naita nyimbo zangu azisikilize. Nikimsikilizisha akiniambia subiri na subiri. Kwa hiyo mwisho wa siku akakaa siku moja akaona, akanipigia simu tu, Amo uko wapi? Nikamwambia bosi nipo nyumbani. Nikamwambia tunaweza kuonana? Ndio. Nimeenda kuonana naye, bosi akaniambia unataka kufanya video na nani? Kitu kama surprise, au sikutegemea.
Kweli.
Kwa hiyo nilichekecha akili ya faster, nikaona kibongo bongo hapa director ambaye namkubali ni Adam Juma. Tukaonana na Adam Juma. Adam Juma tulitakiwa tukashuti Zanzibar, lakini Adam alikuwa na safari ya kwenda South Africa na Jide kwenda kushoot ile nyimbo ya Forever.
Forever, okay?
Yeah, kwa hiyo akaona kwa nini kijana tusiende naye? Bosi akasema that will be great. Ikabidi tufanye michakato na management ikahangaikia masuala ya usafiri. Uzuri nilisafiri na bosi.
Ili kidogo na mimi nisijisikie ile lazima uvimbe uko
Uvumilivu wa mvivu.
Lazima uvumilie.
na mshua.
Ukiwa mnyonge unapata kitu kizuri.
Kweli kabisa.
Safi ye.
Kwako mezama, we unajua tena, wajua nimekuzoea, penzi ulonipatia wanashindwa kuvumilia, hadharani na kukumbatia, wajua nimekuzoea, penzi ulonipatia.
Fanya hiyo video yangu Wanimaliza ambayo imetoka ina mwaka sasa hivi.
Kitu kizuri ni kwamba tulipata muda na tulipata nafasi ya kuongea na QS mwenyewe, mkurugenzi wa bendi hii, ambao kwa namna moja au nyingine ameweza kusaidia vijana wengi sana kwa kuwaleta pamoja na kufanya kazi ambazo kwa sasa hivi tunaziona mafanikio tunayaona na tunaziona fujo zao mjini. The end of the day ni kwamba tuliongea na yeye mwenyewe, tuweza kumuuliza maswali mawili matatu, kwa nini aliamua kuunda bendi na kwa nini aliamua, yani vitu ambavyo vile click katika kichwa chake na kusema kwamba lazima mimi niunde bendi au mimi nifanye kitu fulani kuchangia katika tasnia ya muziki. QS mwenyewe.
I'm going out, leaving my troubles behind. Oh, I'm going out, leaving my troubles behind.
Mr. QS, kama wewe ulishawahi kuwa katika familia ambayo ni ya wanamuziki, au wewe mwenyewe ulishawahi kuwa mwanamuziki, au ni mtu tu ambaye umetokea kuupenda muziki ukaamua kuanzisha kampuni kubwa ya muziki kama hii?
Ya kimsingi zaidi ni kwamba familia ambayo nimetokea ni familia ambayo inapenda entertainment, lakini ni familia ambayo ilikuwa kwenye mazingira kwamba kuna entertainment at the same time kuna elimu hizi nyingine za darasani. Kwa hiyo ikajikuta kwamba tulikuwa tunaelekea zaidi kwenye elimu za darasani, lakini entertainment tulikuwa tunapenda kwa sababu hata kakaangu nakumbuka kipindi hiko ambacho niko primary alikuwa ni anaimba nyimbo, alikuwa hatokei sehemu kwenye sehemu za kumbi labda za kuimba na nini, lakini alikuwa ni mtu ambaye anaandika nyimbo kwenye madaftari, anaimba, anarudia nyimbo za wanamuziki mbalimbali, naye anaimba. Na mimi kipindi ambacho nakumbuka nilikuwa nasoma, ilikuwa nafikia kipindi kuna ile kishule shule kwamba natakiwa labda muimbe nyimbo kadhaa, na mimi nilikuwa naimba pia kipindi hiko cha nyuma, lakini yani utoto utoto ile primary mpaka sekondari, alafu unakuta kwamba mnatakiwa labda kwenye mambo ya michezo, labda kwenye football mnatakiwa mwende kama kwenye kucheza mpira. Nilikuwa nacheza mpira vizuri sana. Kwa hiyo ni issue za entertainment tulikuwa nazo, lakini ilikuwa ni kwamba kulingana na mazingira ya nchi yetu kwa kipindi hicho, kwenye entertainment ilikuwa sio sehemu ambayo watu wanaweza ikawapatia ajira kwa namna moja au nyingine, au ikaweza kuwafanya waweze kuendesha maisha yao. Kwa hiyo ilikuwa unalazimika tu kwamba uachane na talent yako ya mpira, uachane na talent yako ya mziki, uachane na talent yako yoyote ambayo unaona kwamba inaweza ikakusaidia kwa namna moja nyingine, kwa sababu Tanzania ilikuwa haisupport. Lakini for the time being inaonekana kabisa kwamba support ipo, watu wanaona umuhimu wa entertainment, wanaona umuhimu wa mziki. That's why najaribu kuangalia nikaona okay, hata kama mimi sikufanya hivyo, lakini kuna watu wana hizo talent. Na mimi tayari nilikuwa tayari nishaenda kwenye talent nyingine za ujenzi. Lakini kama mimi ni mjenzi, ina maana haiwezekani kwamba watu wote tukawa wajenzi. Ndio pale nilipoona kwamba kuna vijana ambao wana talent, hawakupata nafasi ya kwenda kusoma mambo mengine, lakini wao wana talent ya muziki, wana talent ya mambo ya bendi. Nikaona basi niwaanzishie kitu chao ili kwamba kwa wao wenyewe kiweze kuwa kama ni ajira kwa upande wao, wakitia bidii, lakini vile vile pia kwa Tanzania kwa namna moja au nyingine ni marriage na nchi yetu pia kuweza kufahamika zaidi kwa namna moja au nyingine.
Okay, ni kitu ambacho ulikuwa nacho toka unapokuwa katika ukuaji wako, labda mimi nina ndoto ya kutaka kusimamia wasanii, au ni kitu ambacho umekiona tu kubwani kwamba mimi sasa hivi labda package inanitosha, labda niongeze package nyingine labda ya kuwasaidia watu wengine, au ni kitu ambacho tayari ulikuwa tunacho tayari kichwani kwa muda mrefu?
Hapana, sikuwa nacho kichwani. Ya, nisiwe mwongo, sikuwa na hiko kitu kichwani, ni vitu ambavyo vinakuja automatically tu kwa sababu kwamba huko nyuma nilikuwa nafanya vitu vingine kama nilivyokuambia, nilikuwa na hiyo talent ninayo, lakini sikuwa naifuatilia. Kama mimi napenda sana kucheza mpira sana, lakini nafasi ya kucheza mpira sina. Lakini still kuna watu ambao wana nafasi hiyo, ndio nikaona kwamba basi kumbe watu wanaweza kufanya hiki kitu, ngoja niwasupport. Kuna watu wanajua kuimba, ngoja niwasupport. Imekuja tu automatically. Lakini pia kuna artist mmoja ambaye pia alinishauri, tulikutana naye siku moja mjini pale, Akanishauri, bwana, kwa nini usiingie kwenye mambo haya, mambo haya? Kwa tunakusikia watu wengi wanakusifia kwenye hiki na hiki, una support hiki na hiki, tu support na sisi basi wasanii. Ndio pale nikaona basi ngoja niweze kuingia moja kwa moja na kuweza kuwasaidia.
Okay, kuna wasanii wengi sana.
Yeah.
Yawezekana ungeweza kuwasupport kupitia njia nyingine, labda kuwatengenezea video nzuri na kuwasupport katika shows na kila kitu. Lakini kwa nini unaona ina umuhimu kuanzisha bendi?
Kimsingi nafanya kote, kwa maana kwamba nimeanzisha bendi kwa sababu kuna artists ambao wao wana talent zaidi na wanapenda zaidi kuimba kwenye system ya band. Na vile kuna artist wengine ambao ni solo artist. Kwa hiyo solo artist pia na support mmoja mmoja kama kawaida, na hata hao artist wa bendi ambao kwenye bendi pia na wenyewe pia huwa wanafanya solo artist. Maana kuna wanamuziki ambao wapo ndani, for example Amo Genius ni artist ambaye yuko kwenye band lakini ni solo artist ambaye pia alishafanya nyimbo peke yake, pia alishampeleka South Africa, alishafanya nyimbo inaitwa Wanimaliza na imefanya vizuri sana. Kwa hiyo unakuta kwamba artist hao wa kwenye band at the same time pia ni artist ambao ni solo artist na wenyewe na support pia peke yao peke yao. Yeah, kwa ila bendi ni ile kitu kwamba kufanya ile jumuiya pamoja at least na kujenga umoja, kuwa pamoja, kuwa na kitu cha pamoja inasaidia kwa namna moja au nyingine.
Bendi katika nchi yetu ya Tanzania, unafikiri kitu ambacho amekiweka mbele? Kwa sababu kwa mtazamo wangu mimi watu hawajaichukulia serious kivile katika sanaa hii ya muziki. Kwa swala la bendi kidogo yaani ni kitu wanakiona kama ni kitu cha kawaida sana. Wewe unaliongeleaje swala hili?
Ya, inaonekana kitu cha kawaida kwa sababu wao wenyewe pia wanaiweka bendi kwenye hali ya kawaida. Lakini ukizungumzia kitu kinaitwa umoja, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Na maana ukifanya wewe kama wewe peke yako, hata kama mtu anaangalia, let's say unafanya movie kwa mfano. Movie kuanzia mwanzo kwa mwisho, wewe ni mtu mmoja tu, ameenda hapa, amefanya hivi, ameenda pale, amefanya hiki, amepika, amefanyaje. Ni tofauti na ile kwamba huyu anafanya hiki, huyu mwingine anafanya kitu kile kingine, huyu anafanya hiki, kwa baadaye vile vipande vikiunganishwa vinaleta ladha fulani. Kwa kwenye bendi kama ni nyimbo ya dakika 4 au dakika 3 na sekunde kadhaa au dakika 5, ikaonekana artist 6 au 5 wameimba, ukaimba huyu, ukaimba, kuna vionjo fulani huwa ni vya tofauti tofauti na artist mmoja akiimba mwanzo mpaka mwisho, mtu anaweza akaa yuko bored kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo bendi ina ladha tofauti. Bendi kwanza kuna kitu inaitwa live band. Live band ina maana kwamba unapata test iliyo nzuri, na wale ambao wanapenda live band mara nyingi kumpeleka kwenye nyimbo hizi za kukopi ni ngumu sana. Yaani kumpeleka kwamba akaanze kusikiliza labda mtu anaimba kwa playback CD ni ngumu sana, hata kama mtu amezoea bendi. Kwa hiyo bendi ina vitu vya tofauti obviously, ila sema tu kwamba watu hawajaitilia ile msingi na kuweza kusupport vijana vizuri ili kuweza kujikita vizuri kwenye bendi, wasio na mawazo, wa concentrate na bendi, supporting ikifanyika vizuri. Hizi video mfano hizi issue za bendi, mfano video zingine zinafanyika kwenye quality ya hali ya juu tofauti na hizi za nyuma nyuma. Unakuta mtu anafanya kwenye bendi lakini quality inakuwa ni ile ya kawaida kwa sababu ni bendi. Kwa mfano ukizungumzia mfano kuna bendi moja ya Jazz Modern Taarab ya Mzee Yusuf. Kuna video ambayo nimempeleka South Africa kwenda kufanya. Zina quality nzuri na watu wamepokea tofauti, lakini kabla hapo walikuwa wanafanya video za kawaida. Kwa hiyo ukifanya kitu kiwe kizuri, kitakuwa kizuri regardless kwamba hii ni bendi au ni solo artist.
Okay.
Yeah.
Swali la mwisho Mr. QS, matarajio ya kufunga mwaka ya QS Band pamoja na timu nzima, tuseme timu nzima ya QS, wanatarajia nini? Wanatufungiaje mwaka? Kwa sababu tukisema kwamba matarajio ya mwaka, kwa maana kwamba mwaka tayari unaendea mwishoni, lakini sisi tunataka tujue wanatufungiaje mwaka QS kama QS International.
QS International Music Band ipo kwa ajili ya Watanzania, ipo kwa ajili ya kile ambacho watu wanataka.
Yes.
Kwa hiyo kuna matarajio mengi ambayo yapo mawazoni mwa watu kutoka mikoani au mikoa tofauti tofauti. Ina maana labda unasubiria mtu akwambie bwana tunakuhitaji sehemu fulani, tunakuhitaji sehemu fulani, tunakuhitaji sehemu fulani. Hiyo obviously tuta respond kama kawaida, kwa sababu tunategemea na wao jinsi ambavyo watakuwa wanahitaji. Na sisi pia kwa hapa Dar es Salaam pia tunasikiliza pia kama kuna issues zozote ambazo watu watahitaji kuwa na sisi au watahitaji tuwape support au watahitaji show kutoka kwenye bendi zetu, watafanya. Lakini kama itatokea kwa bahati mbaya kwamba yale matarajio watu ambao tunategemea ongeza kutuita kwenda kufanya sehemu tofauti hawakwenda, tutafanya yetu. Tutafanya yetu, tutazunguka mikoa yote, tutawapa watu ladha kama kawaida.
Okay, asante sana.
Yeah.
Usiadaike mama, usilalamike, hayo wewe bado nakutafutia.
Acha nibangaize mwenzako nitafute mane,
Tumize mtima, tujenge familia na watoto tutalea, tuishi milele mimi na wewe, milele mimi na wewe. Njoo kwetu we, uone wazazi yeah. Njoo kwetu we, uone na ndugu eh. Njoo kwetu we.
Natumaini watazamaji wa ITV mmeweza kumsikia mkurugenzi mwenyewe akiongelea kuhusiana na swala zima la yeye alivyotaka kuanzisha bendi na story nyinginezo ambazo umezisikia humo, na mpaka dakika hii hapa tuna timu hii hapa ambayo inafanya vizuri kimziki. Katika Tanzania kuna competition ya kusema kwamba kuna ushindani wa bendi na bendi, kwa sababu tumeshazoea ni kitu kama bendi ni swala ambalo Watanzania wameliweka, unaenda kupata sehemu fulani na ni kwa ajili ya watu fulani, sio kwa ajili ya watu wote. Ni kwamba ni kitu ambacho kama vile kinachaguliwa, kimewekewa option. Lakini tuongelee kwa swala zima la ushindani, kwa sababu bendi zipo nyingi. Je, ushindani kwa sasa hivi kwa swala zima la bendi kwa Tanzania mnalionaje? Upo?
Ushindani kwenye mabendi kwa kweli upo, kwa sababu tukizungumzia bendi, kama ukizungumzia bendi, ukizungumzia QS International Music Band ni bendi ya miaka hii hapa hii iliyopita, lakini kuna bendi ambazo zimeshapita, zipo nyingi na zimefanya vizuri huko nyuma tangu zilivyoanza mpaka sasa hivi, na uongozi bado unasimamia kazi zao na kuendelea vizuri. Lakini mimi huwaga naamini kitu kimoja tu, ushindani upo, lakini wanasemaga kizuri huwa kinajiuza siku zote. Kama kipo kizuri basi lazima kijiuze. Mimi nafananishaga siku zote mziki na zao ambalo labda linalimwa shambani. Kwa mfano tuseme mkulima anategemea kuvuna mahindi alafu akauze. Akifika sokoni kule anaweza akakuta sasa kila mtu naye amekuja na mahindi pale. Unahisi unaweza ukauza nawe mahindi? Utauza ndio, lakini kwa kiwango kidogo. Sasa sisi tunachokifanya QS International Music Band, wale wakulima wenzetu ambao mabendi mengine wakileta kitu fulani, basi sisi kwa mfano kama wakileta maembe, sisi tutaleta mananasi. Sisi ndio tunachokifanya, tutaleta mananasi, basi mradi biashara yetu iendelee kuwa nzuri, kwa sababu siku hizi kama unavyojua music ni biashara, imekuwa imechange kuwa biashara.
Hey, wewe tena.
Kwa hiyo ndio maana nimetoa mfano huo wa mazao. Kwa hiyo sisi tunapojipanga ni kutengeneza tu, kufanya muziki wetu uwe tofauti na watu waweze kukubali. Lakini pia tunajaribu kufanya huu muziki wa QS International Music Band uwe kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo tutakuwa tunagusa kwenye nyanja zote. Ukizungumzia Watanzania wote ama wanajamii, lazima unazungumzia mambo mengi, lazima uzungumzie vitu vingi, na ndio maana tumeanza na kubangaiza, kwa sababu tunajua maisha ya sasa hivi. Hata mwenyewe mheshimiwa kokote ulipo huko anabangaiza, ndio maana anasema hapa ni kazi,
Anabangaiza. Acha
Umeshafikiria QS kwenda kimataifa?
na ndio maana inaitwa QS International Music Band.
Ndiyo, inawezekana ikawa ni jina tu, lakini mshafikiria kimataifa?
Tumefikiria na sisi tunataka tutetee lile neno la international.
Ehe.
Kwa hiyo tumefikiria sana hilo, kwa sababu kweli tumejipa jina kubwa sana. Ni jina kubwa sana, mimi mwenyewe nafahamu. Lakini plan ni kufikia lile na kulisawazisha, kulionyesha kwamba lile jina lina uhai pale katika lilipowekwa, yani kwamba ni mahala ambapo panastahili, panastahiki pale.
Kwamba international kweli.
International ni international kweli kabisa.
Kitu kizuri ni kwamba mi napendaga kuvamia sehemu za rehearsal ili nipate kujua kwamba wanamuziki ambao wanaimba bendi ni kweli mambo yapo au ndo zile mafekeche maote tu ni manini, lakini hasa hapa tuna kazi na dawa. Kwa hiyo inabidi kidogo na mimi nisikie, jamani, sauti zipo, sio QS International alafu jina mlitetei yake.
Yeah.
Twendeni kazi.
Ay, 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 ay. Yeah, sikitiko la moyo mwilini lilojawa huzuni usoni, hivi kwa nini hutaki kuamini? Nahitaji uwe na mimi, jua nina mapenzi ya kweli, achana yale ya utapeli. Nahitaji penzi lako lijali, hata kama red sina mali, ila nashindwa wewe. Jinsi gani wangu mpenzi nikueleze wewe, ili niwe na wewe, bado Nahitaji we yako nafasi we, bado nahitaji we yako nafasi, ai, bado nahitaji we yako nafasi we, bado nahitaji we yako nafasi. Kila napohitaji nikuone, ila nashindwa vipi, moyoni natamani nikueleze, ila nashindwa vipi, ila siku itafika ukweli wangu utaelewa we, kama mimi nakuhitaji, nahitaji mimi niwe na wewe kwangu nyumbani. Oh mama ya uwe kwangu nyumbani.
Rahazidi wangu kipenzi changu mi una madoido watikisa mibuyu yenye mizizi mingi utanitoa roho ili chambi chambi sigurudumu ni buruze nilikuja kwako na moyo safi nijitulize una masile sile, una masile sile, una masile sile mupenzi, una masile sile, una masile sile, una masile sile, Una masile sile mupenzi, una masile sile.
I'm all the genius.
Uliposema unanipenda kwa dhati nikahisi unanitania, hofu nyingi, wasiwasi
wakumia
mtima, nikawa sina raha. Oh ma ya mapenzi kanija wangu mtima, nikawa sina raha. Oh ma ya mapenzi kanija, nimezunguka kote bara sijamwona mwenye sura nzuri, shepu, tabia njema kama we, ni wewe tu mami,
kama wewe, unanimaliza, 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 unanimaliza.
Le, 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 le,
Ay, ay, ay. Ay, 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 yo, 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 ay, ay, ay.
Le, le.
Ay, ay, ay.
Yeah.
Ni wewe tu,
Unanimaliza,
ni wewe tu mami, ama mami, ni wewe tu darling, oh mama, ni wewe tu mpenzi,
Unanimaliza, unanimaliza,
unanimaliza, unanimaliza, unanimaliza, unanimaliza. Oh, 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 oh.
Ila siku itafika ukweli wangu utaelewa we, kama mimi nakuhitaji, nahitaji mimi niwe na wewe kwangu nyumbani, wewe kwangu nyumbani.
Na wewe, na wewe.
Yeah.
International Music Band.
The QS.
Yeah, internationally.
Yeah.
Du, hatari.
Noma.
Noma. Siku hizi kuna kama nilivyoongelea mwanzo kwamba bendi huwaga zina dakika saa ingine nyimbo moja dakika 10, dakika ngapi, dakika 7, 8, lakini sasa hivi kuna mtindo wa dakika 4. Ule mtindo it's like unajua kama hapo mlivyoimba sasa hivi kuna mzuka fulani hivi umetokea. Sasa ndani ya zile dakika 4 mnawezaje ku maintain kitu mkamaliza nyimbo moja kwa dakika 4 ikiwa nyie ni kama ni bendi, alafu design kama mzuka ndo unaanza kupanda alafu ndo nyimbo inaisha?
Ya, ni mzuka fulani ambao tunautengeneza. Unajua unapomsikia Felikano anapoandaa mistari yake nini, na wewe unajipanga, Amor naye ananisikiliza, basi tunajikuta tuna combination yetu inaenda sawa, tunajikuta tunakusanya mziki wetu wote, alafu tunapata zile dakika 4.
Lakini ni kitu ambacho cha kujipanga kwa kweli.
Yeah, kabisa.
Unasema siku zote ukifanya mipango kila kitu kinahitaji arrangement. Lazima mpange, mkae chini. Mkipanga basi sio dakika 4, sisi tulikuwa tunahitaji hata dakika 2 tu.
Mbili tunafanya kitu.
Hata dakika 2 tu afu yani you guys will enjoy, yani mtaenjoy sana.
Mbili tu.
Still music, muziki mzuri upo kutoka QS International Music Band.
Music band.
Hata kwa dakika 2 tu, we can do it.
Yeah.
Watu wanajiamini. Kuna ushindani kati yenu.
Yeah.
Mshawahi mkasema wewe unamwogopa huyu au huyu unamwogopa huyu, kwamba huyu anaweza akanishinda?
Sasa wadogo zangu. Hilo halina upinzani.
Wewe mwenyewe mdogo wetu. Wewe mwenyewe mdogo wetu. Hamna, sisi tuna kitu kimoja. Unavyotuona hapa wote tumefundishwa kupendana.
Yeah, we got love inside.
Na poteleana kufundishwa vile vile tunapendana.
Yeah, love it.
Amo ananipenda mimi, Felikano ananipenda mimi, nawapenda ndugu zangu wote, ndio maana tunafanya kitu ambacho kinasogea. Sababu kusingekuwa na mapenzi ndani yake kati yetu sisi,
Yani
Singeweza kuwa pamoja.
singeweza kufika hata hapa unapotuona, singekuwa QS.
na kikubwa QS International Music Band sisi hatufanyi mashindano.
Yeah, kweli.
Hatufanyi mashindano, na kukuhakikishia hili muda si mrefu kwenye kampuni ya bosi pale tutaanzisha chuo kwa ajili ya kuwafundisha watu muziki ili wafikie pale lengo, kwa sababu sisi utaratibu wetu na upendo wetu na ukaribu wetu unavyoona sisi tunamalizaga siku nzima tupo pamoja, na tunataka hicho kitu kiendelee ili mradi tufikie mbele, kwa sababu anasema ndege wapatanao ndo wanaoruka, Kiswahili nacho
Okay.
Basi
kigumu hapo ndo pagumu.
Mimi mwenyewe pia imenipita.
Unajua wewe mwenyewe umekupita Kiswahili kigumu, lakini kikubwa sisi tuna mapenzi ya kweli, tunapendana wenyewe kwa wenyewe, na kwa kweli huwa tukifanya tukiwa kwenye kazi urafiki huo unaishaga, yani urafiki ukaka, yani huo unaisha yani. Kwa hiyo tuna focus, ndio maana kama ulivyosikia kwenye Acha Nibangaize ni kazi nzuri imesikika, ni kwa sababu watu tulikuwa serious na kazi tunayoifanya kabisa, na tulipoteza muda kwenye hiyo kazi
Kweli kabisa.
Kweli.
kabisa.
Mmefanya vitu vizuri sana.
Kweli.
Ya, kwa wale ambao wapo majumbani sasa hizi unaangalia ITV, yawezekana kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa huvijui kupitia QS. Wengine wanawezekana kawa wanasikia tu, nasikia ngoma zenu, lakini kuna watu ambao hawakubahatika kuwaona. Leo tupo nao ndani ya ITV QS International Band. Ulikuwa unajiuliza labda kwa sababu gani siku hizi kuna bendi? Bendi inasaidia nini? Na vitu kama hivyo. Tumeweza kufafanuliwa vitu ambavyo vinatengeneza sauti. Moja kati ya vitu ambavyo vinatengeneza sauti ni band. Ukiwa katika band wewe unaonekana kweli wewe ni mwanamuziki. Na nimeona siku hizi hata wanamuziki wa Bongo Flava yani wakienda katika matamasha mbalimbali wanatumia vyombo.
Yeah,
Imekuwa ni issue playback, ma CD nini, imeshapita na wakati.
Playback zimepitwa na wakati. Ishapitwa na wakati. Sababu CD hazichelewi kuvunjika.
Kwa wale ambao wanatumia CD na wenyewe jitahidini kuvunja mayai. Kunywa sana mayai.
Ni asali.
Mfanye vitu kama hivi.
Masale asali.
Ndio tunapoendea huko. Na hii pia inasaidia hata kama ukienda kwenye matamasha ya live show.
Kabisa.
Kama umezoea vitu kama hivi unakuwa upati shida kabisa. Sio yo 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 kule yo. Pepe.
Watu wamelipa hela alafu unawaambia weka mikono juu, kweli unataka kuwakamata? Haiwezekani.
Na wanyanyue yo.
Umeona? Nashukuru sana mpenzi wa ITV kwa time yako, umeweza kukaa na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi, au sio? Tumefaidi sana, tumefaidi nyimbo, tumefaidi na live pia hapa hapa. QS wametuonesha vionjo vyao kwamba sisi sio tu kule kwenye studio, hapana. Sisi pia live tunapiga na tumeona vionjo hivyo. Tanzania inabadilika, swala la muziki inabadilika, muziki umekuwa ni biashara kubwa sana. Kwa hiyo watu wanatakiwa kutumia ujanja kwamba hapa alipokosea huyu mimi nisikosee, mimi niendelee kwenda juu. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, na natakiwa pale ulipokosea bwana unaachana bwana, hapa nilikosea, acha nifanye better than this. Hivyo ndio vitu vinavyoenda sasa hivi. Muziki ni biashara kubwa sana na vitu vingi sana vinaendelea kubadilika. Sasa hivi tunapiga, watu wanapiga live band kwa dakika 4, yawezekana huko mbele hatujui vitakavyoendelea. Kwa hiyo hizo ni issue ambazo it's a going on thing.
Kabisa.
Yes, kwamba ni muziki kila siku unabadilika kutokana na umeshakuwa biashara kubwa na watu wanawekeza ndani ya muziki. Kwa hiyo tuendelee tu kushikamana na wale watu ambao wako katika tasnia nzima ya muziki, tuendelee kuwashika mkono, kwamba wasikate tamaa. Kama leo hujapata, kesho utapata, lakini kama unayo talent, hivi pale ukija unapokelewa tu pale. Kama una talent.
Ukija kama unayo talent kweli lazima tukupokee. Lakini pia lazima utapitishwa.
Kuna ma interview na manini.
Vijana watakuangalia kama unafikia lengo kweli.
Mzee. Kama kweli.
Ukifikia lengo kweli, ukiweza kuwapiku zaidi ya watu wawili watatu, basi sawa.
Vizuri.
Yeah.
Yes, kwa hiyo pia kuna nafasi ndani ya QS kama uko huko unajua kabisa bwana mimi najua kuimba.
Karibu, karibu sana.
Bwana Maonda hana roho mbaya, au sio? Utakupitisha kama unahitaji kupitishwa.
Utapitishwa tu.
Yeah.
Yes, na hisi tumeongea mengi sana, au sio?
Kweli.
Kama vipi sisi tutakutana, mimi nahisi vichupa vingine vikiendelea huko tutaendelea kukutana.
Yeah, kazi zinaendelea.
Manake na nyie mna fujo.
Kazi zinaendelea.
Kazi zinaendelea, tujaishia hapa.
Kazi zinaendelea za kutosha.
Zitaendelea, kazi zikiendelea tutaendelea kukutana, au sio?
Yaani kitu baada ya kitu.
Ya, kweli kabisa.
Nishukuru mpenzi wa ITV na kutakia jioni njema, naendelea kuangalia vipindi vya ITV na ufurahie. La wiki ijayo nitakuwa na nani? Sitaki kuambia leo. Unajua mimi mtu wa surprise bwana, au sio? Naitwa Dolly. Nakushukuru sana, endelea kuangalia vipindi vya ITV na ufurahie. Kwa sana wageni wote. Bye bye.
Njoo kwetu we, uone na ndugu eh.
Basi acha nibangaize, nitafute nibangaize, basi kwanza nibangaize, nitafute nipate mie.
Unasema ubangaize, eti wewe ubangaize, unasema ubangaize, mpaka lini ubangaize?
Basi acha nibangaize, nitafute nibangaize.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.